Asante, naitwa Rashid Rai, katibu mkuu wa Alliance for Africa Farmers Party. Tumepata nafasi ya kuwaita tuzungumze kidogo juu ya tanzia, juu ya msiba mkubwa, msiba mzito ulioikuta taifa letu. Jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewatangazia Watanzania msiba mzito wa aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Ali Hassan Mwinyi. Sasa sisi kama chama, hii ni kawaida yetu, na kila inapotokea tatizo kubwa kama hili ni vizuri na sisi tukatumia nafasi hii kuwapa pole Watanzania wote, lakini kwa dhati kabisa kumpa pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kumpa pole Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa mbunge, lakini kipekee kumpa pole kubwa kabisa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi. Tunawapa pole Watanzania wote, tunawapa pole ndugu na jamaa, tunawapa pole watu wote kwa namna yoyote ile walivyoguswa na msiba huu. Mzee Mwinyi katika maraisi au katika historia ya marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Mwinyi ana historia kubwa sana. Mzee Mwinyi ana historia ambayo tukiamua tuiandike kwenye vitabu, basi hata hiyo ofisi yangu inaweza kuwa visitoshe vitabu vyake vya mambo mbalimbali aliyofanya. Mimi katika mambo ninayoyakumbuka, baadhi tu ya mambo ninayoyakumbuka, Mzee Mwinyi huyu ndiye aliyepokea kijiti kutoka kwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vile vile Mzee Mwinyi ndiye aliyepokea wimbi la mageuzi ya mfumo wa vyama vingi vya siasa kwa mara ya pili katika taifa letu. Mwalimu Nyerere baada ya kumaliza muda wake wa madaraka, wakati amemkabidhi Mzee Mwinyi, alimkabidhi madaraka, lakini kipindi hicho hicho alichokabidhiwa madaraka kutoka katika mfumo wa chama kimoja, nchi hii iliingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo Mzee Mwinyi ndio rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyeandaa uchaguzi wa vyama vingi vya siasa baada ya kurejea kwa mara ya pili. Hiyo ni historia ya kwanza ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo tukizungumza kama viongozi wa vyama vya siasa au nikizungumza kama kiongozi wa chama cha siasa, chama cha siasa au vyama vya siasa vilivyotokana na mabadiliko ya sheria kwa mara ya kwanza akiwa Mzee Mwinyi madarakani. Lakini Mzee Mwinyi wakati yuko madarakani alifanya mambo mengi kubwa kabisa katika uwajibikaji. Mzee Mwinyi wakati wake alikuwa mkali sana katika kupambana na ufisadi, kupambana na uzembe, na wakati fulani chama chake nadhani waliwahi kumpa mfano wa ufagio ulioitwa ufagio wa chuma, ufagio wa chuma, na mpaka nyimbo bendi za mziki za wakati ule, nafikiri kama Vijana Jazz waliwahi kutunga nyimbo wakimzungumzia Mzee Mwinyi, wakiwatahadharisha watumishi wa serikali, watumishi wa umma kwamba kuwajibika ni jambo ambalo haliepukiki kwao, na wakawa wanasema usipowajibika utakumbwa na fagio la chuma. Fagio la chuma alikabidhiwa Mzee Mwinyi. Lakini Mzee Mwinyi kwenye kurekebisha uchumi, katika kurekebisha uchumi, na hasa ukizingatia Uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa watu. Maana ipo aina nyingi ya uchumi, lakini katika ile uchumi wa mtu mmoja mmoja au uchumi wa watu, Mzee Mwinyi ndipo alipopata hata hilo jina la Luksa lilikuja wakati alipoamua kufanya mageuzi makubwa katika uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hata ile hali ya kuruhusu wafanyabiashara wakubwa kwenda mikoa ambayo inazalisha chakula kwa wingi na kubeba au kufanya biashara ya chakula kuwa huria kwa wafanyabiashara wa kawaida. Wakati ule anachukua serikali yeye bidhaa kama mahindi, bidhaa muhimu, sukari, unga, sembe, mpaka sabuni za kufua, za kuoga, vitu vyote ambavyo vya matumizi ya binadamu vilikuwa vinauzwa katika maduka maalum wakati ule, maduka ya vijiji, maduka ya ushirika, na makampuni fulani walikuwa wanaweka maduka kwa ajili ya kuhudumia hata wale wafanyakazi wao na vitu kama hivyo. Mzee Mwinyi ndio aliondoa hiyo gavana ya kwamba sasa wafanyabiashara wakaruhusiwa kwenda kuchukua bidhaa popote wanapoweza na kuleta katika taifa kwa ajili ya kuondoa ile kadhia ya upatikanaji wa chakula, lakini pia kuongeza mzunguko kwa wafanyabiashara wa ndani. Hiyo Mzee Mwinyi alifanya kwa wakati wake. Lakini Mzee Mwinyi alipitia pia na mambo mengine makubwa katika uwajibikaji. Aliwahi kujiuzulu wakati fulani, alikuwa waziri wa mambo ya ndani nafikiri kule Shinyanga. Alijiuzulu baada ya kutokea tatizo kule, walikuwa si mahabusu wale walifungiwa katika chumba kidogo, yakatokea madhara, na yeye kwa kupisha uchunguzi na nini, kabla hajachukuliwa hatua ya kwamba ajiuzulu, yeye mwenyewe aliamua kujiuzulu. Kwa hiyo ni mzee ambaye wakati wake alikuwa ni kiongozi ambaye kwanza alikuwa anawajibika sana, lakini Mzee Mwinyi alikuwa ni mtenda haki. Mzee Mwinyi alikuwa ni mtenda haki sana. Mzee Mwinyi katika mambo mengine ambayo nakumbuka, wakati fulani pale chuo kikuu cha Dar es Salaam kulikuwa na vurugu, sikumbuki mwaka gani, lakini palikuwa na vurugu kubwa, kulikuwa na kumbeza, kumchora vibaya, kumwandika vibaya na maneno kama hayo. Mpaka wakati fulani aliwahi kutoka hadharani akasema, jamani, wananitukana mpaka matusi ya nguoni na nini. Mzee Mwinyi alikuwa na uvumilivu wa kiwango cha juu sana. Hata hizi 4R za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan nikizipitia pitia naona kama Mzee Mwinyi ni mambo ambayo katika uhai wake alikuwa amejiwekeza sana katika hata hizi 4R za Mheshimiwa Rais, kwa sababu alikuwa na uvumilivu sana, alikuwa anapenda mageuzi, hiyo changing, hiyo mabadiliko, reform alikuwa anapenda sana hizo. Na ndio maana hata wakati wake ile tume ya Mzee Nyalali ilikuwa ni kipindi chake nadhani. Lakini Mzee Mwinyi kuna wakati aliwahi kuvunja baraza la mawaziri, wakati ule waziri mkuu Mzee Warioba akavunja baraza la mawaziri lote. Mzee Mwinyi amefanya mambo mengi sana wakati wa uhai wake. Kama nilivyosema awali, ukisema tuandike basi pengine ka ofisi kangu haka makaratasi yake yasitoshe. Lakini Mzee Mwinyi kwenye uvumilivu alikuwa ni mtu mwenye uvumilivu wa kiwango cha juu. Mzee Mwinyi alikuwa ni mtu ambaye wa kupenda maridhiano sana, mijadala. Wakati fulani ilikuwa ni mtu wa kushirikisha watu. Nadhani ilikuwa kila Alhamisi ya mwezi alikuwa anakutana na wananchi pale Lumumba. Kwa hiyo ni rais ambaye aliweka utaratibu wa wananchi kumuona katika ofisi yake kwa ajili ya kusikiliza matatizo mbalimbali. Mzee Mwinyi yote aliyafanya haya wakati akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nikimtazama Mzee Mwinyi namuona ni kiongozi wa mfano sana katika taifa letu, na taifa limepoteza darasa. Mzee Mwinyi alikuwa ni mwalimu mzuri sana wa Kiswahili. Alikuwa ana uwezo mkubwa sana wa kujieleza kwa Kiswahili, lakini Mzee Mwinyi alikuwa mwepesi mzuri pia katika kueleza mambo ya hadithi zinazoungana na masuala ya kiimani. Kwa mfano kwenye upande wa kidini Kiislamu, Mzee Mwinyi alikuwa ana mifano mingi, alikuwa anajaribu kutoa mifano mbalimbali katika mambo ya dini ili kuwajenga Watanzania na kuwajenga watu katika imani, lakini katika kuhakikisha kwamba Wanafanya mambo kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mzee Mwinyi amepita kwenye mazingira magumu wakati wake, hata ile G50, G55 nadhani, kuna wakati fulani vuguvugu la hoja ya serikali ya Tanganyika ilikuwa wakati wa Mwinyi, yalimkuta hayo mambo yote. Lakini tulipita katika kipindi chochote tukiwa salama kwa busara yake, na aliweza kushughulika na hayo mambo kidiplomasia, lakini kisiasa za nyumbani, maanake siasa nazo zinabadilika. Siasa zina namna nyingi ya kushughulikia mambo kisiasa. Mzee Mwinyi alikuwa bingwa sana ya kushughulikia mambo kisiasa kwa utamaduni wa nyumbani. Na ndio maana Mzee Mwinyi kwa wakati wake hata ukimsema vibaya yeye ataishia kucheka na pengine kukufanyia tu dhihaka ya kudharau, lakini kudharau katika mazingira ile ya kuvumilia. Mzee Mwinyi amekuwa kiongozi wa mfano sana. Hiyo Mzee Ruksa limekuwa ni neno maarufu katika nchi, kila mtu Mzee Ruksa, Mzee Ruksa, Mzee Ruksa. Si kwamba ilitokea tu kimiujiza, hapana. Ilikuwa ni sehemu ya mambo aliyoyafanya ambayo yalikwenda yakagusa moja kwa moja wa Tanzania kila mahala walipo. Hata nguo za mitumba na nini. Wakati wa Mwalimu tulikuwa na changamoto fulani fulani, lakini na zenyewe zilikuwa kwa kipindi kile tulikuwa na changamoto hizo, lakini alipofika Mzee Mwinyi, rais wa awamu ya pili, changamoto nyingi sana alijaribu kupambana nazo na kuzishughulikia kulingana na mazingira yaliyokuwepo kwa wakati ule. Kwa hiyo tumepoteza mwalimu, katika nchi, tumepoteza kiongozi, tumepoteza mtu maarufu ambaye kwa wakati wake alikuwa ana mambo mengi, amegusa maeneo mengi ya kila mtu, lakini amekuwa mfano katika mazingira mengi ya kiutawala. Tunawapa pole sana ndugu familia kwa msiba huu mzito, na tunaomba Mwenyezi Mungu awaongezee nguvu ya subira, kwa sababu sisi Waislamu tunaamini kwamba, na si Waislamu tu, nadhani hata dini zingine wanaamini kwamba hakuna jambo lisilokuwa na mwisho, na mwisho wa baba yetu Mzee Ali Hassan Mwinyi ni kumkuta umauti. Lakini sisi kama wenzake, kama waja, tuko kwenye foleni hiyo hiyo, hakuna atakayenusurika, lakini ni jukumu letu kupeana pole, kuombeana mazuri, kuombeana dua katika kipindi hiki kizito. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, lakini hatuna namna ya kufanya, hatuna uwezo wa kubadilisha kilichotokea. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu amzidishie heri, amfanyie wepesi katika safari yake, amfanyie kila jema katika maisha yake ya akhera. Tunatumia nafasi hii tena kuwapa pole tena kwa mara nyingine viongozi wote wa serikali, hasa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na watu wote waliopata nafasi ya kufanya naye kazi Mzee Mwinyi katika madaraka ya umma wakati wa uhai wake, lakini pia Watanzania wote kwa ujumla. Sisi kama chama cha siasa tunasema hatuna namna ya kubadilisha matokeo haya, lakini tunamwombea Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika safari yake ya akhera. Asanteni sana kwa kutusikiliza.